Ni vilio na simanzi kwa wakazi wa Mihama Kitangiri mara baada ya wanafunzi mapacha waliokuwa wakisoma chuo cha mipango kampasi ya Mwanza mwaka wa tatu kuzama ziwa Victoria wakati wakiogelea katika eneo la fukwe za Mihama, kata ya Kitangiri, wilaya ya Ilemela. Kaimu kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Mwanza SF Kamila Laban amewataja waliofariki ni Kenny Deusdedith pamoja na pacha wake Leni Deusdedith, wote wakiwa na umri wa miaka 24.
Tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2023 majira ya saa 1 jioni, Jeshi la Zimamoto mkoani Mwanza tulipokea wito wa tukio la kuzama kwa wanachuo wawili katika mwalo wa Mihama uliopo kata ya Kitangiri, manispaa ya Ilemela, ambako tuliweza kuwaruhusu askari wetu wazamiaji ambao ni wataalamu pia wa kuzamia ndani ya maji kuelekea eneo la tukio mara moja tulipopokea taarifa. Askari hawa walifika na walifanya kazi yao ya kuzamia kuwatafuta vijana waliopotea ambao walifahamika kwa majina. Wa kwanza alifahamika kwa jina la Leni Makomonde Deusdedith na wa pili alifahamika kwa jina la Kenny Makomonde Deusdedith. Wote hawa wana umri wa miaka 24 na walikuwa ni watoto mapacha ambao walikwenda kuogelea kwenye eneo hilo, na katika kuogelea kwao wakazama ndani ya maji, na hivyo tukapewa taarifa kwa ajili ya kwenda kufanya uokoaji kwenye eneo hilo. Walipokuwa wakifanya uokoaji, wazamiaji hawa mahiri na wataalam walipoingia ndani ya maji waliona giza kwa sababu ilikuwa imeshaingia jioni na jua limezama. Kwa hivyo ndani ya maji uwezekano wa wao kuona ukawa mdogo zaidi. Kwa hivyo majira ya usiku huo, baada ya juhudi nyingi walizozifanya kuonekana zimeshindikana, waliahirisha zoezi kutokana na giza, na tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2023, kwa maana ya siku iliyofuata, asubuhi kabisa saa 12 walikuwa pale na wakaanza kuingia ndani ya maji kufanya searching, utafutaji. Na ndipo walipoliona pango ambalo kwa kuwa ni mchana sasa na mwanga upo wa kutosha, waliingia ndani ya hilo pango na wakakuta miili ile imekwama huko. Kwa hiyo wakaikwamua ile miili na hatimaye wakafanikiwa kuiopoa na kuileta nchi kavu. Kwa mujibu wa taratibu za uokoaji na kwa mujibu wa taratibu za sheria za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, miili ile inapotolewa kwenye maji au kwenye eneo la hatari inaletwa nchi kavu, basi jukumu linakabidhiwa kwa Jeshi la Polisi kwa ajili ya taratibu nyingine za kisheria, kwa maana ya kuchukua miili ile kuipeleka hospitali na shughuli nyingine na taratibu za kisheria ikiwemo postmortem na taratibu nyingine ambazo zinakuwa chini yao. Sisi kazi yetu ni kufanya uokoaji. Napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa serikali ya mtaa wa Kitangiri, mwenyekiti wa mtaa, mheshimiwa diwani ambaye pia tulikuwa naye bega kwa bega, pamoja na viongozi wa serikali wa Chama cha Mapinduzi ambao walikuwa pale. Kwa kweli walikuja kwa wingi. Nimewataja kwa sababu walionyesha namna ambavyo kwa kweli wamewajali wananchi wao. Tulikuwa nao pale, ikiwa ni pamoja na wananchi wote ambao sisi pamoja nao tulishirikiana kwa hali na mali kuhakikisha watu wale wanatolewa. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wapendwa wetu walitolewa, lakini kwa bahati mbaya waliwekwa na baadaye tumepewa taarifa kwamba tayari walikuwa wameshapoteza maisha.